Januari 15 mwaka 2021. Hii ni International Update ikitoka huko nchini Uganda, ambapo wenzetu siku ya jana walikuwa wakifanya uchaguzi wa ngazi ya ubunge pamoja na urais. Sasa mpaka hivi sasa matokeo ya awali yameshatangazwa, ambapo Yoweri Museveni anaongoza katika matokeo hayo ya awali yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Uganda. Kura zinaendelea kuhesabiwa katika vituo mbalimbali nchini humo baada ya uchaguzi huo uliofanyika siku ya jana, yani Januari 14 mwaka 2021. Lakini hii leo Tume ya Uchaguzi tayari imeanza kutangaza matokeo ya awali katika vituo 300 ambavyo tayari vimemaliza kuhesabu kura, na matokeo hayo yanaonyesha Yoweri Museveni akiwa mbele zaidi katika matokeo hayo. Sasa Rais Yoweri Museveni ambaye yeye anawania nafasi hiyo kwa muhula wa sita kupitia chama tawala cha NRM anaongoza kwa asilimia 61.3, huku mgombea wa urais wa upinzani kwa tiketi ya chama cha National Unity Platform yani NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine yeye amepata asilimia 27.9 ya kura ambazo tayari zimehesabiwa. Kura hizo zimehesabiwa huku hali ya usalama ikiwa tulivu, ingawa huduma ya mitandao ya intaneti bado haijarejea mpaka hivi sasa. Tume ya Uchaguzi ya Uganda inatarajia kutangaza matokeo mengine katika saa chache zinazokuja, huku mshindi wa kiti cha urais anatarajiwa kutangazwa rasmi siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili. Lakini kwa sehemu kubwa matokeo kamili ya nafasi za ubunge yanatarajiwa kutangazwa leo Ijumaa na kutoa picha kamili ya uwakilishi katika bunge linalokuja. Nikusihi sana endelea kuwa karibu na Global TV Online. Hapa tutakuwa tukikupa update zote zitakazokuwa zikitokea kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.